Shukuru sana Nyanda. Nadhani umemuuliza vizuri Nondo kwamba kinachofanya wao walete pressure kudai katiba sasa hivi ni nini. Amejaribu kueleza hivyo vitu vichache. Umeelewa? Kiukweli kabisa tukimwangalia Nyanda, unajua Nyanda ni Mtanzania kama mimi. Umeelewa? Na bahati nzuri amepitia situation nyingi sana, tunajua Nyanda, umeelewa? Sio mtu mara kwanza. Video yako inaendelea juzi ile unakumbuka wakati yuko chuo kikuu anadai mkopo, anakuja kuomba mkopo. Alienda alitembea kwa miguu pale akalala pale. Akasema sina sehemu ya kufikia, natafuta serikali nipe mkopo wangu.
Nani sasa?
Huyu Nondo.
Nondo, okay.
Umeelewa? Kwa hiyo Nondo kwa hii katiba, umeelewa?
Kwa katiba hii, kwa katiba hii. Sasa.
Alivyoenda serikali ilimsaidia Nyanda akasoma, ndo sasa hivi akawa nini? Hivyo unavyomuona. Kwa hiyo unachokiona Nyanda anasahau kujua matatizo ya Bwana Nondo, sorry.
Bwana Nondo. Nondo.
Nondo anasahau kujua matatizo ya wananchi ni nini. Yeye mwenyewe ilishawahi kumfika. Watatizo wa wananchi tunapokuwa tunaongea accountability, hawa wanachotaka. Yaani mimi nachotaka kukwambia vyama vya siasa hasa hasa hichi ACT na Chadema wanadai katiba kwa niaba ya kuona wao wanaweza kuingia vipi madarakani. Na ukiangalia tamko la John Heche jana, na jana niliangalia sana nikamwona, lakini anasema hivi, sisi tunadai katiba mpya ili tukishaipata hiyo katiba mpya tuitumie, kuelewa, tuwaonyeshe wananchi tunawezaje kujenga uchumi. Umeelewa? Sisi jambo la uchumi halituhusu, linawahusu watu wa CCM. Mtu mwenye akili timamu alikuwa mbunge miaka 5 iliyopita, anasema yeye ni mtu wa chama cha siasa, uchumi haumuhusu, yeye anamuhusu katiba. Sasa tunataka tuwaeleze kitu kimoja. Kwanza jambo kubwa ambalo hataki kujua, hii katiba tulionayo hii sasa hivi, umeelewa? Zaidi ya Watanzania 70% hawaijui. Nondo tutakubaliana naye hapa tunapoenda. Umeelewa? Hawaijui. Unapotaka kubadilisha jambo lolote kisheria, lazima ujue mimi nataka kubadilisha katiba hii, kuna jambo moja mbili tatu limeniuzi katika mambo fulani tulibadilishe. Kwa hiyo hii katiba wanaotaka kubadilisha ni wanasiasa. Ndio maana jana Chadema alikuwa anapiga kelele sana. Jana John Pambalo anahangaika, yeye mwenyewe jana alikuwa anatafuta katiba ndio aisome akaongee kwenye ile kikutano chao. Kwa hiyo vyama vya siasa vinabeba ajenda zao binafsi kuingia madarakani. Ninachotaka kuambia ni nini? Wananchi sasa hivi wana shida ya maji, umeme haujaenda vijijini. Sijaona chama chochote cha siasa ambacho ni cha upinzani wameleta hoja kama hizo. Tunavyoongea sasa hivi mabibi zetu hapo kule zingine vijijini, maji wanaokunywa ni laini, ni cream kabisa ya maziwa. Wana umeme haujapelekewa kule. Hivi kweli basi tuseme kama taifa tumekaa watu walioko mjini wanaenda hivi. Leo nani Bwana Nyanda, ukienda vijijini ukawauliza watu katiba ni nini, 70% watakwambia hawajui hata katiba ni kitu gani. Sasa mnataka tutengeneze katiba ili iweje? Katiba kitechnical kabisa, nataka nimwambie Nondo, kitechnical katiba inatengeneza katika situation mbili. Nchi imeenda kwenye mapinduzi ya kiuchumi, labda mko kama hivi kwa kwenye uchumi fulani wa hali ya kawaida, mmeenda mmeadvance labda matreni au umeme umeshazunguka. Sasa mnasema jamani, tumeshakuwa toka hali ya kawaida. Sasa tutengeneze utaratibu mpya wa kuishi, tuishi maisha ya zamani. Au imetokea tikisiko la kisiasa, labda tumeingia, nchi imeingia kwenye vita. Tukitoka kwenye vita tunasema sasa kwa kutumia sheria za awali hatuwezi kuretain uchumi wetu, lazima tuangalie namna tunavyoishi. Nyanda, mimi nakwambia nimefanya research. Hakuna dunia yoyote katiba imeenda kuomba watu wanakaa mezani, tunaomba tujengeneze katiba. Na ndio maana kisa cha hii katiba ya wanasema Jaji Warioba, baada ya kutumia mabilioni mengi zaidi ya mabilioni 70 na ikaenda bungeni, hawa wanasiasa wakiwepo kina Zitto walitoka bungeni na kina Mbowe wakasema wengine wanataka serikali mbili, serikali tatu. Hawakutoka nje ya bunge kwa sababu kuna matatizo ya wananchi. Kwa hiyo mimi nimesema katiba ni jambo la kisiasa.
Asante sana. Asante sana.
Sasa hivi tunatakiwa tuweke mambo ya wananchi kabisa, haiwezi kuwepo katiba kwa sasa hivi, ni jambo la baadaye sana.
Asante sana. Kwa sababu kuna kitu ulikifuta, kuna wanafunzi wanaweza kuwa wanaangalia sasa hivi kupitia kauli yako wakafuta ile records.
Baada ya tamko la rais, sio sasa hivi. Ndio.
Kwa mimi nataka ile records kupitia The Big Agenda isionekane imefutwa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tume ilikuwepo na mambo mengine yalikuwepo kwa mujibu wa sheria na vitu vingine.
Tume ilikuwepo kabisa exactly. Ya mujibu wa sheria walifanya kazi.
Kwa hiyo tuiweke records.
Hiyo tunaweka rekodi.
Tuendelee na hoja sasa.
Nashukuru sana. Mimi naenda kwenye jambo la uchumi na hii jambo la katiba ninavyoenda. Kiukweli kabisa katiba tunapokuwa tunaonekana, tunavyoongelea kuhusu uchumi, Nyanda, kuna sera, ndio maana nadhani watu hatujajua mfumo wa nchi unaendeshwa vipi. Kuna serikali kuu, kuna bunge, sawa? Sasa tunataka kuangalia connection iko vipi na uchumi unakuwa vipi. Serikali kuu inaweza ikatunga sera, sawa? Tuna mawaziri ambao wanawakilisha serikali, wakaleta labda kwenye jambo fulani la kiuchumi, tunaleta sera kama hizi, wanazipeleka bungeni. Bungeni kule zinajadiliwa. Zikishajadiliwa zikapitisha, watekelezaji wakubwa zile sera ni serikali kupitia halmashauri na kupitia sehemu za chini, ngazi za serikali za mtaa. Umeelewa? Ninachotaka kukumaanisha ni kipi? Mambo ambayo sasa hivi anayofanyia kazi Mama Samia yako ni progress. Ndio maana ninachokisema sasa hivi sio kwamba nchi imestaki Bwana Nyanda kwa kutumia hii katiba ya mwaka 77, umeelewa? Tayari kuna miradi inaendelea, SGR inaendelea, umeelewa? Kuna hela zinaendelea kutafutwa kukamilisha hii miradi.
Kwa hiyo mtu anapokuja ananiambia nchi haiendi apigi mradi kwa sababu ya katiba ya Warioba haijapita, napata ulakini. Na mimi sijakataa kwamba katiba haitakiwi. Nilichokisema, na narudia kauli yangu vizuri sana. Na Nyanda, unakumbuka wiki moja iliyopita nilitoa hii kauli mimi kabla mama hajaongea kwamba nchi hii ina mahitaji mengi, watu mahitaji ya maji, umeme na vitu vingine vya msingi. Katiba ni hitaji, sikatai, lakini mtu asisimame akasema nchi ina katiba. Mama amesema tutekeleze ile mradi iliyokuwepo, kwa sababu hii katiba, Nyanda, ndio maana mimi nilikuwa naisita. Kwa sababu gani? Hii katiba ilienda bungeni, ilivyoenda ilijadiliwa, mwisho wa siku ilifika sehemu ilishia njiani, tunakubaliana hicho kitu. Na ndio maana nikasema ilivyoishia njiani, hii tayari tuna zaidi ya miaka 8 toka imepita hii katiba. Tukienda miaka 8 sasa hivi, ni maana mtu ambaye sasa hivi ana miaka 18, ukirudisha miaka 8 alikuwa na miaka 10. Kwa namna moja ukitaka kuijaji mambo yaliyotoka kwa ijaji Warioba sasa hivi, ina maana kuna mtu alikuwa ni mtoto sasa hivi ni mtu mzima na itabidi achangie mawazo.
Okay, nashukuru.
Umeelewa? Kwa hiyo ninachotaka sasa hivi kikubwa, umeelewa? Mawazo tuliyotumia katika hii ya Warioba, umeelewa? Kipindi cha miaka 8 iliyopita kuna watu wengine wamekuwa na wana mawazo mengine makubwa, na ndio maana hata rais alivyokuja, pamoja na kwamba yeye ndio alikuwa makamu mwenyekiti wa tume ile, makamu mwenyekiti wa bunge la katiba, lakini yeye kwa kupitia hii ambayo ameisoma, achana na hawa wanaosoma vyama vya siasa kwa kuangalia namna za kupenyeleza waweze kuingia kwenye utawala. Rais amesema lazima tujenge nchi. Nondo hajaongelea kwamba sasa hivi tumepitia janga la corona. Tunajua kabisa watu wameugua, nchi zimeshuka, sio Tanzania tu, nchi nzima. Tuna retain vipi uchumi wetu? Serikali tunajua sasa hivi tunatoka kwenye mtikisiko. Tulipotelewa na rais wetu, amepatikana mwingine. Umeelewa? Tunavyoongea hivi kuna mifumo mingi ya nchi, rais ameingia, lazima iweke sawa.
Asante sana.
Ndio maana kaomba muda.
Asante sana, nakushukuru sana.
Yeah, exactly.
Nakushukuru sana.